Sasa hivi kwenye ndoa mke, yani mwanamke akiwa ameolewa na mwanaume ambaye anakuwa bahili, hatoi mikwanja, mwanamke ana haki ya kuiba pesa.
Aha. Ndio. Ndio vifungu vimekuwa hivyo sasa hivi.
Nakwambia sasa hivi tutakuwa makini na pesa zetu.
Hivyo vifungu vimebadilikia wapi? Yaani unavisoma wapi? Kwenye vikao vyenu?
Sikiliza hii.
Mke anaruhusiwa kumuibia mumewe? Ndiyo, mke anaweza kumuibia mumewe. Kwa sababu gani? Kama mume ni bakhili, hataki kutoa mahitaji, na mke akajua mahali anapoweka fedha mumewe, anaweza kuchomoa, ila asiibe kupita kiasi.
Nachoka baba yenu.
Mbaya hiyo.
Mbona kama akasema mheshimiwa kabisa, si mheshimiwa Mkulungwa nimemwona kuna hebu ni shehe
Ni shehe huyo, kiongozi wa dini.
Shehe kazungumza kwa marefu na mapana.
kwamba vijana wamefikia pahala ambapo inabidi waanze wake zao waruhusiwe kuchomoa kwa hati ya dharura.
Sema kutumia neno kuiba.
Yani mke anaruhusiwa kwenda kuchukua pesa, kuiba pesa za mumewe kama mume huyo labda alimuomba pesa akumpa, ila asiibe nyingi.
Eti kwa hatia ya dharura. Kama mume huyo bahili.
Kwa anaweza kukuta kama kuna kalaki akachukua 90,000.
Ndio hiyo ndo ndogo.
90 ni nyingi. 90 ni nyingi.
Siku hiyo nakwambia nitapiga vichwa nyumba hiyo.
Sema kutumia neno kuiba kama zito, kwa nini wasitumie kuchukua bila ridhaa?
Sasa ndo kuiba kwenyewe.
Sasa ndo kuiba, wewe si umeiba?
Yaani kuweka kidogo kitafsida. Unajua mimi kitu.
Shida yenu wizi, mnataka muulete uromantic. Wizi ni wizi tu.
Tuseme tu kuchukua bila ridhaa. Anaweza kuchukua bila ridhaa ya mume wake.
Kwani kuiba kupoje?
Kuiba ndio hivyo hivyo, ni kuchukua bila ridhaa.
Kuiba ni kuchukua kitu bila ridhaa.
Si ndio maana nimesema tungetumia tu hilo neno. Unajua kuweka kuiba unakuwa kama yani
Ni wizi.
ni wizi ndio.
Sio MP, ni wizi, ujambazi.
Lakini mke mwenye mume bahili anaruhusiwa kuchukua pesa ya mumewe bila ridhaa ya mumewe. Tusiweke kuiba. Kuiba kama mimi kuiba si bahili.
Kwa nini achukue bila ridhaa ya mumewe? Huo ni wizi.
Ni wizi ndio.
Ubaili, unajua mume amebailia kwa sababu gani?
Basi tu ndo ulivyo.
Sio ndo alivyo, ana mipango yake.
Mipango gani?
Mambo ni mengi mjini.
Kwa nini mimi siko kwenye mipango yako na uliahidi kunipenda kwenye shida na raha?
Uweze jua kama anataka kukununulia surprise ya Valentine.
Sitaki. Sasa na shida. Sitaki mambo ya sitaki kabisa mimi mambo ya sabra.
Utaki surprise? Sema unajua siku hizi mamasta maninja wako wengi sana. Alafu nimegundua hizi hela hizi kuna namna kila mtu inabidi aangalie namna ya kuishi na hela zake.
Si ndo mmesema mtakuwa mnaficha kisha Sheikh akasema hivyo?
Kwa sababu mwalimu kasema hivyo, watu wamesema watakuwa wanaficha.
Mwalimu kashatuambia. Katupa kodi afu Rich anakuambia atakuwa anaficha.
Na kitu ambacho kinasababisha mpaka zichomolewe ni kwa sababu unadhani mabinti wanajua ziko wapi. Yaani wake wanajua hela ziko wapi lakini hatupewi.
Yaani
Hiyo ndo tatizo. Kwa hiyo wamba kama wakiwa wako zao low key, hela haijulikani iko wapi. Sidhani kama kuna mbaya. Ukija na 15,000 20,000 ya matumizi kila siku, hauwezi kugombana na mtu.
Ndio.
Mtiti ni pale kuna milioni 1 ndani, alafu kuna mtu mmoja anataka ujue sometimes viunua mgongo ujue hivyo hapo hivyo.
Ndio.
Watu hawajawahi kukodisha yachi zao ujue. Kuna wana wanachanga wazee wa kudebedesha.
Nakuelewa.
Kuna namna mimi mwenyewe nilikuwa nakaa ujue, na wakati nakuja kabla sijapigwa na hii surprise mmeniwahi, nilikuwa nataka niwaambie kwamba mwaka huu itabidi nitafute yachi. Mwishoni mwa mwaka nikodishe yachi wiki mbili.
Uende nayo wapi? Uende nayo wapi? Uende nayo wapi?
Nakaa nao baharini tunachoma nyama. Na kuna watu na mtu na hasira naye.
Mimi mashaka na wewe. Mashaka na wewe sina.
Kwenye hizo wiki mbili hizo mwaka huu atoki.
Mimi mashaka na wewe sina. Yaani kwenye kuibiwa sikuoni ila Rich namuona.
Kwenye kuibiwa nini?
Pesa na mwenzako.
Kwani mimi baili?
Kwa ubahili huyu
Mbona mishikaki yangu unagonga sana na kutoa sana out?
mnaenda kula mishikaki.
Hii
Sio chukua kajinunulie unachotaka wewe.
ndo kidogo nilicho nacho.
Mnaenda kwa na kweli kwa Malkia Karen, kwa Malkia Karen tuna, lakini kunipa mimi pesa.
Ndo naibiwa kwa sababu tu ya mishikaki yangu mna
Baba chukua hii nenda kajinunulie wewe. Hakuna. Kwenye gari yake unakuta matunda, tukula matunda. Akupi hela. Ila hivyo vyakula utakula. Atakuja na kinywaji ila pesa huyu ataibiwa
Kwa hiyo
Msikie kiongozi.
sana.
Mke anaruhusiwa kumuibia mumewe? Ndiyo, mke anaweza kumuibia mumewe. Kwa sababu gani? Kama mume ni bakhili, hataki kutoa mahitaji, na mke akajua mahali anapoweka fedha mumewe, anaweza kuchomoa, ila asiibe kupita kiasi.
Kwa kama kuna kijora cha 30,000 mtu kakiona sehemu anakuja tu anakufikishia ofisa.
Mtaibiwa sana. Lakini akikuomba ukamnyima.
Bana. Na kunaelewa yani kwamba ofisa bwana kuna kijora bwana nimekiona bwana.
Sema hiyo sababu yake inabidi ije kuwa ya msingi sana hiyo ya kuiba, afu ukaja ukatambua kwamba kuna kiwango kimepotea. Au utetezi wake inabidi zije message zenye maana, yani aje na utetezi wa kueleweka kweli kweli yani.
Mfano akikwamba nini unampa vichwa?
Akikwambia nini utampiga?
Mimi siwezi kumpiga. Mimi nakuacha. Umeiba hela na nilikukataza. Maana mwanamke ameumbwa kumtii mwanaume.
Ehe.
Kwa kama mwanamke akimuomba mwanaume wake pesa, mwanaume akamwambia bwana mimi sasa hivi sina kitu, sikilizia. Afu mwanamke akaenda kuiba, maana yake ameshapoteza utiifu kwa mumewe.
Ndio.
Ndoa imekwisha hapo.
Hivi ni kitu gani ambacho situation gani inaweza kukuruhusu ukasema so mbaya, mwache kachukua? Kwa sababu umesema lazima message zinyooke.
Iwe ndefu eh.
Sasa hizo message ili zikubaliwe kuna kiwango itabidi ukisikie.
Ake.
Ni kiwango gani Richi ambacho kitakufanya useme kwa hapa haina noma, laki imeenda lakini iache iende?
Ambacho yani labda awe, yani sababu yake ya msingi iwe labda siku hiyo labda imetokea emergency, kaumwa mtu. Na waloumwa ni wale familia. Mama yake, baba yake, bibi yake, babu yake, watoto.
Ndio. Ndio.
Mwisho.
Shangazi mjomba
Familia. Tunadili na watu wa muhimu ambao hata kwenye ulisi wanawekwa wale.
wanakuwepo.
Wewe ushaona shangaza anaitwa kwenye ulisi.
Hapana.
Babu, bibi, watoto.
Basi.
Hao watu wa muhimu.
Wadogo zake mke wako.
Wadogo zake nani? Kama anaye, kama anao nao akiwa ameumwa.
Na uone kweli kaumwa.
Labda wale, yani wale damu moja wale.
Ah, so mmeshia mzee.
Which is hiyo ni kwake yeye, kwa sababu wale mimi sio ndugu zangu. Yani kwa sababu wale ni ndugu zake yeye na mama yake, sio ndugu zangu mie.
Si mashemeji zako?
Shemeji sio ndugu.
Si ndugu wa mkeo?
Shemeji ni utawala tu, kwamba unaweza ukatawala wewe miaka 5 akaama mwingine akaja mwingine.
Ni cheo.
Ila undugu haupotei, hauishi.
Kaka ni muhuni huyu. Eti shemeji ni cheo.
Shemeji ni kakitengo kwamba leo unako kesho una.
Inawezekana ukawa leo ndio shemeji yangu na kuheshimu sana, sister yupo. Kesho hadi sister yupo, wewe sio shemeji yangu tena.
Kesho kahamia mwingine. Kwa sababu mashemeji hawana maamuzi kwenye penzi. Shemeji anaweza sasa hivi akaambiwa hapa sasa hivi, bwana sikia, mwanetu fulani nimemwaga. Hata kama shemeji alikuwa anakupenda vipi, utetezi wote kwa sema shemeji tulikupambania sana. Lakini ndo basi tena kwamba shemeji hana power.
Umenikumbusha mashemeji. Ah.
Yaani shemeji power yake ni uchawa bana, nyi penzi lenu noma. Yaani ndo hizo chombeza ndo kazi ya mashemeji.
Nadhani huyu anazungumzia shemeji kwa maana ya kaka wa dada au kaka
Kaka wa dada au dada wa dada.
Sasa kaka wa dada wewe anakusaidia nini?
wa mume.
Mimi ananisaidia nini?
Sasa si ndugu yangu mimi, kakaangu mimi.
Kakake huyo, mdogo wake huyu.
Wao si wana familia, shaanzisha mambo ya familia, adili kifamilia.
Ah, unakuta baba sasa familia bado hajaanza.
Wanakuwaje hawajaanza?
Kwa mimi nikichukua laki kukwambia kakaangu alikuwa anaumwa tunapigana, unaniacha.
Kakako. Jamani, kama sheria za ndoa zinasema ya kwamba mwanamke akiwa ameolewa, kama mama yake mzazi au baba yake mzazi akafariki, mwanaume wake asipomwambia usiende msibani haendi. Kaka nani?
Sembuse kaka.
Kaka nani?
Who is brother?
Sheria za ndoa zinasema kwamba mwanamke akiolewa kwa mume wake, mama yake mzazi, baba yake mzazi akifariki, mwanamke akiomba ruhusa kwa mwanaume wake, mwanaume akisema usiende, haendi.
Kaka nani?
Sembuse blaza.
Blaza kaumwa. Anaweza kwenda Muhimbili hapo akatibiwa. Serikali matibabu bure siku hizi.
Koni?
Mi nadhani katika namna ambavyo hilo swala mimi likija kwangu, namna ambavyo ninaweza nikalihendo kwa haraka, kwanza nitamind, nisiwe muongo.
Au kishaibiwa eh?
Yani hakuna mtu ambaye kwanza hata hiyo kujua kwamba kachukua kwa sababu mimi baili pia ni noma. Yani kwamba bana kumbe mimi mwenyewe baili yani hapa ndo maana wife kachomoa.
Ah, hiyo pia utamind.
Kwa sababu kuna mlango nimeusikia, kuna mlango umetoa hapo kwamba haitakiwi uchukue mpaka ujihakikishie kwamba ushaongea sana na mwana alafu mwana amegoma, maana yake ni baili. Sasa okota ambacho unachohisi kiko sawa, pita nacho. Kwa hiyo hilo pesa kwanza litanishtua, yani naweza nikaona bana mbona kama hii imekuwa ni kinoma noma sana.
Da.
Alafu kitu kingine pia ambacho binafsi kinaweza kikanifanya nikapoa ni kama kile ambacho kimeenda kutumika kwenye hiyo pesa nitakiona. Yaani kwa maana kwamba ndo dera ile.
Ah, mtu wa maana. We umeona fanya wewe sikuwa ni ukiibiwa eh? Huyu mwenzi hata dera likipelekwa anasamehe.
Yaani kama mali zinaweza kusababisha mpenzi wako aibiwe, hilo penzi pia lilikuwa halikufai. Ni Mwenyezi Mungu tu kama kuepusha nalo.
Na ujumbe wako kutoka Babati. Sikiliza kwa makini.
Anasemaje wa babati?
We Richard tena akasema Richard. We Richard utaacha ngapi? Unaonekana bahili kweli mbona? Mbona utaibiwa sana? Je, ni pande za Babati.
Hapana. Mimi sio bahili, mimi nimenyoka.
Unajua
Mimi napenda mapenzi ya kweli, mapenzi ya dhati kwamba tunacho tuna, hatuna hatuna.
hatuna.
Sio kwamba nakwambia hatuna sasa hivi tuna mipango.
Wewe tena kwenye ile mipango unachomoa tena unafanya shughuli zingine ambazo sio za msingi.
Lakini wakifuaga nguo nyumbani na chenchi unazikuta. Maana najua hilo eneo tunasahau sana hizi 10,000 10,000 elfu ngapi?
Hiyo inakuwa kodi ya kufua, huwa
Mi nimesahau, yani mi nimeshajitolea ni ili nisigombane na watu. Kodi ya kufua mi nimesamehe yani na rasmi hewani kwamba
Ai.
Sema mimi nimeacha hiyo ya kuwa natembea na hela cash sasa hivi.
watajua wenyewe.
Uzuri sala pili liko sponsored na Yas, so big shout to them kwa sababu mimi siku hizi mikwanja naweka sana kwenye simu.
Kuna zile 30 40.
Nimeacha zile za cash.
Kuna zile 30 40 zile za kukurupushwa na watoto.
Nimeacha kwa sababu na ugonjwa wa kusahau hela. Mimi nishapeleka gari langu tu kuliosha, jamaa anavoosha akakuta kwenye seat pale pana kama 30,000 hivi.
Alirudisha.
Alafu hata nikasikumbuka kama nimeacha hela. Jamaa akaniambia wafu hela yako nimeweka vizuri. Hela gani tena?
Aya.
Kuna 30 iko. Ah, poa poa. Sasa naanza kujiuliza 30 hii gani tena?
Hasani Ali fundi seremala mwaminifu kabisa kutoka Kirumba Mwanza anasema tupo pamoja. Alafu akaandika hamkumuelewa vema mwalimu. Alimaanisha iwapo umwachii matumizi ya kawaida ya kila siku ana haki ya kuchukua bila idhini ya mumewe. Mbona ametumia bila idhini ehe, wala sio matumizi mengine.
Sasa atakula nini? Hiyo sasa atakula nini?
Ikiwa hapa kazini redio haijawahi okay, yuko zake kazini. Kwao ni kama hauachi matumizi ya kila siku kuwa na haki ya kuchukua bila idhini.
Yaani hata kama pesa haiachwi. Hata kama pesa haiachwi.
Sasa
Once upon a time mwanaume kasema kwamba mwanaume kwenye nyumba kasema bwana yeye leo apechi ya lolo kaondoka. Wote yani nyumba, kwa sababu mwanaume si ndio kichwa cha familia. Kwa akisema leo tunalala njaa, tunalala njaa.
Of course.
Sasa shida hii scenario kama mimi naelewa hizi messages zinavyozidi kama wanavyotoa ndivyo ambavyo kamaanisha na she.
Au sio? Au sio? Au sio?
Kinachozungumzwa hapo unajua ni nini? Kama kweli watu wameridhika, yani so kama mtu kakurupuka. So kama umesema siku moja hela sina. Yani watu washajua kwamba mchezo wa huu bwana mkubwa ni kusema hela hamna, alafu kile kibubu kile huu mwaka wa pili hatujafungua.
Ni bahili.
Yaani ndio maana nimesema kwamba kuwe kuna sababu ya msingi, kwa sababu for instance sasa hivi ni sala pili, hii ni Planet Bongo.
Watu wanaweza wakachaisa.
Ukiangalia mfano mapenzi ambayo ukisikia wasanii wengi wanavyozungumza, watu wanaojihusisha na sanaa wengi wanavyozungumza kwenye mitandao, kwenye interview zao wanavyozungumza, imefikia hatua wasanii wa kike wanaamini kwamba yeye kupewa pesa ni jukumu lake. Yaani mwanamke ambao wapo kwenye industry ya, ukiwafuatilia kina Nana Dolls, ukifuatilia sijui ya kina Balbimia,
Unamaanisha maslahi queen ya?
Sasa au ameenda mbali.
sijui kina Posh Queen, sijui kina Kajala, sijui kina Wolper, wao wanaamini wao kupewa pesa na wapenzi wao ni haki yao.
Nini? Yake mi
Yaani kuna muda unaweza ukamtumia pesa mwanamke wako bwana JR, unamtumia pesa bibi wako, mtumia milioni hiyo, umejikunjua kinyamwezi mnyamwezi, umemtumia milioni hiyo hapo hiyo. Alafu hata hakucheki wala nini. Wewe ndio inabidi bwana uliipata? Ah, ndio hii ilifika. Poa. Mimi unanirudishia kudadeke.
na unairudisha mwenyewe.
Mimi hata 30,000 ikija tu lazima unipigie.
Huyu Baba
Bwana mzigo umefika.
Shakira wa
Nishaona una kitu Mwasiti.
Hivi ile slogan kwamba mtu ile tajirike lazima awe bahili na ukweli ile.
Ile haina ukweli.
Ila
Ila ni kwamba ili uwe tajiri pia lazima uwe bahili. Yaani ni slogan ambayo haina ukweli, ina ukweli.
Lakini ni ya kuzingatia.
Ni slogan ambayo ubaili unaozungumziwa hapo sio ubaili wa kwamba hata kama unacho na unaweza kukitoa usikitoe.
mbona mimi sijakuelewa? Ni ubahili wa nini?
Sasa si ubahili si ndio huo?
Ni ubaili ambao kwa maana inatumika hapo ni ubaili wa kwamba ni kuto kujihusisha na unnecessary things. Yaani kuto kujihusisha na vitu ambavyo havina umuhimu.
Sasa hiyo
Yaani kwamba umekutana na mtu sasa hivi hapa kakucheki JR, amekucheki, umepigwa simu sasa hivi hapa na mchizi tu from nowhere. Bana shida ya 200,000 umeweka. Kaka kidogo kaja mwingine, bana shida ya 300,000 umeweka.
Sasa huo ni ulimbukeni.
Hiyo.
Mimi ninachokijua kwenye swala la ubahili ndio maana sasa utatajirika vipi? Maana ili upate hela invest hela.
Si ndio?
Yaani uwezi hela kama izunguki haizai. Yaani hela ndio iko hivyo.
Si ndio?
Hasa ukiwa bahili pesa sinakuwa uweki.
Weki.
Unakuwaje tajiri sasa?
Ubaili unaotumika hapo. Kwani wewe hujawahi kumfuata tajiri yako, bosi wako hujawahi kumfuata ukamwambia na shida hela, akamwambia leo sina kitu.
Ipo hiyo.
Lakini hela anayo.
Mpaka naitwa tajiri hela na
Anakuwa tu hana hiyo hela ya kukupa muda huo. Sio kwamba mtu akisema hana hela sio kwamba hana. Anayo, ila wewe kwenye mipango yake siku hiyo ukue.
Hiyo mimi naielewa. Hiyo mimi naielewa.
Ndio ubaili.
Basi kama ndivyo ni matumizi, lazima uwe na matumizi mazuri ya pesa.
Sasa unajua ubaili ni nini? Watu wengi wanaamini mimi nikikupigia simu JR na nikwambia na shida ya 200,000 hapa usiponitumia na yule mwana baili sana yule. Kwa sababu yeye anaamini ni haki yake kukwambia umpe hela umpe. Kwa watu wengi wana transform ubaili uonekane kama ni kitu fulani hivi ambacho yani mtu anaweza kawa nacho afu asikupe tu. Kumbe kuna watu wana sababu.
Hayo mambo ya kusema mtu anatengeneza ulazima wa kusaidiwa. Mimi niliweka status siku moja nikasema hivi, hakikisha kwenye maisha yako Hautengenezi mazingira ya kutengeneza kwamba wewe ni lazima usaidiwe.
Hiyo.
Utakimbiwa na kila mtu. Yaani kila mtu atakukimbia kwa sababu akiona simu yako, huyu atataka nimsaidie kitu fulani. Kuna watu waliingia juu, waliona nimekuwa mchoyo, waliona nimekuwa bahili, kisa kuwakumbusha washikaji tu, kisa kuwakumbusha kwamba msitengeneze ulazima wa kusaidiwa kwa sababu mtakimbiwa na kila mtu.
Walikuwa ni ndugu au washikaji tu? Ah, okay.
Na hisi waliniomba, sijui kuna kipindi waliniomba pesa nikawanyima, wakahisi ndo nimewasema wao, ila hiyo sentensi ina ukweli.
Ndio hiyo, kuna siku nishakutanaga na ilikuwa ni chat moja, kuna mwana alisha kupost nikakutana nayo, ilikuwa imeandikwa, yani kuna jamaa nafikiri kuna rafiki yake sijui ndugu yake alisha kumtumiaga message. Asa kama walikuwa wamepotezana kwa kipindi kirefu hivi. Asa nafikiri mwana alikuwa amempigia simu, mwana akawa haokoti.
Au koti.
Kwa jamaa akawa amemtumia message kwamba da, wanetu mkishafanikiwaga amuokoti simu.
Hayo mambo.
Mwana akamjibu, ah, wanetu tulivyokuwa na shida mlikuwa amuokoti simu.
Asante.
Kwa mwana akamjibu, bwana, sio kwamba sasa hivi hatuokoti simu, kipindi ambapo sisi pia tulikuwa tunawahitaji hamkuwa available.
Wepo eh.
Kwa sasa hivi acheni wale ambao walikuwa available na sisi wapate hizo neema, wa enjoy.
Waenjoy.
So the point is this, hata kwenye sanaa pia nadhani inawezekana vijana wengi na akina dada wengi wanaingia kwenye sanaa, na hii sana sana ni kwa watoto wa kike.
Kuingia kwenye sanaa na
Sanaa hadi sasa hivi ya bongo inakosa watoto wa kike wengi kwenye game kwa sababu moja. Watoto wa kike wengi wao wanaingia kwenye game hawaingii kwa ajili ya kutaka kufanya muziki.
wanaingia.
Wanaingia kwenye game kwa kiwango, kwa level ya kusema kwamba akishapata fame anajua atapata mabwana, atapata watu ambao wapo serikalini, anaweza kapata watu wenye hela, anaweza kapata wasanii wenzake wenye hela wakamuonga magari. Ndio maana wao once upon a time watu walopata fame wengi, fuatilia kwenye list utaangalia mademu wengi walopata fame, wengi wao huwaga hawaendelei kujihusisha tena 100% na kile ambacho walikuwa wanakifanya. Yaani game ndio imewatambulisha. Mwanzoni wakawa wana zile hustling za muziki. Wako serious kweli kweli.
Baada ya kupata ile fame.
Ehe, yani mtu oya usumbufu mwingi, ngoma kali, ana director to shoot sijui nini na nini, ndo ana zile mitikasi ambazo zinakuwa behind ziko nyingi. Akishapata fame wengi wao unaweza kuona sasa hivi anasuasua kutoa ngoma atoi, kama alikuwa anaigiza movie mbili tatu sasa hivi atokei tena. Mara unaweza kusikia oh kaongwa renji, mara oh kaongwa nyumba. Hey, vipi tena kuimba vipi? Ah.